Kujibu na kutenda miujiza katika maisha yao. Ni kitu gani kimewaangukia? Watu hawa walibakia waaminifu kumtumikia Mungu. Zakaria na mke wake, kila siku, kila wakati anaingia katika madhabahu, anamtumikia Mungu mpaka ikafika wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa kwamba wanamtolea Mungu, wanamtumikia Mungu, wanatoa dhabihu, wanaabudu Mungu kila wakati, ni waaminifu, wamebakia waaminifu kwa ujana wote, lakini they don't have a child, hawana mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea pale mbele.
Verse 8. Now while he was serving as priest before God,
Now when he was serving as priest before God, licha kuwa Zakaria alikosa mtoto, he was still serving as a priest before God. Most of Christians nowadays, they come in the church or before God to ask God to answer their prayers. But after believing in God, wanaamini kwamba Mungu anaweza watendea. Anakuja ameamini Mungu, God will do it for me, I believe. Lakini anakuja this Sunday akiwa ametaka Mungu amtendee. Sina kazi Mungu, nataka unitendee. Anakuja this Sunday, one Sunday. Anakuja the second service. Anakuja next Sunday. Akija three Sundays, anataka aone Mungu ashatenda. Anataka atoke tu hiyo Sunday ya kwanza, akienda aone Mungu ameshajibu maombi yake. Akienda ya kwanza, ya pili, ya tatu, they give up. Unaona ni kama huyu Mungu anisikiangi, maombi naomba ni kama huyu Mungu anisikiangi. Ni kama nimetenda dhambi mingi sana, ni kama ama hakuna Mungu, ama church inaenda ni kama hatuombi vizuri, ama nitoe sijui nitoe sadaka gani. Unaona Wakristo wamekimbia hapa na pale, mtu anamwamini Kristo lakini bado anakimbia, sijui nitatoa sadaka gani ndio Mungu anisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ajibu, anakata tamaa, anaacha Mungu. Alikuwa anatumikia Mungu katika madhabahu, anaacha kutumikia Mungu, anaisha. Biblia inasema but when he was still serving as the priest. Hebu soma pale mbele.
When his division was on duty,
When his division was on duty. Kumbe kulikuwa pia na duty. Yeye alikuwa bado mwaminifu, anabakia mpaka siku yake ikafika. Ehe.
According to the custom of the priesthood, he was chosen by Lot to enter the temple of the Lord and burn incense.
Ehe.
And the whole multitude of the people were praying outside at the hour of incense.
Ehe.
And there appeared to him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And Zachariah was troubled when he saw him, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zachariah, for your prayer has been heard."
Yeah. Haleluya. Shikilia hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika zamu yake ya kutumika kama kawaida. Kila siku yeye anaingia katika hekalu. Jambo la kushangaza kwamba kulingana na hapo mahali malaika anapokuja anamwambia for your prayers has been answered, meaning Zachariah was praying and believing in God. He was praying and believing in God. Sema praying and believing in God. Sema kuomba na kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kungojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe miaka hiyo yote tangia Zakaria alipokuwa ameoa, he was just praying and believing in God. Zachariah prayed, prayed, prayed until he forgot if he was still praying. He forgot about prayers. The Bible says all other people was outside praying and worshiping the Lord. But Zechariah, after praying outside, his turn came. He was chosen to offer sacrifices before the Lord. And he was still praying. He entered the high temple with God. He entered the altar, the special altar of sacrifices with prayers in his heart, carrying prayers. Alikuwa bado anabeba maombi, anaingia nayo in the holy of holies to pray, to offer sacrifices every day, every time.
Kwamba alikuwa bado anaruhusiwa to serve as a high priest entering the holy of holies altars. It means in his heart it doesn't have anything like complaint. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupatikana na kitu kama complaint. Alikuwa moyo wake uko mweupe, ndio angekubalika pale mbele, maana Mungu haungeweza kumtumikia tu kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kwamba lazima moyo wako uwe msafi. Mungu alikuwa anaangalia ndani ya moyo, sio kwa mwili tu na nje hivi. Alikuwa anaangalia ndani ya moyo ili ijulikane uko na dhambi. Alikuwa anaangalia ndani ya moyo wako. Mungu anaona pale macho ya mwanadamu hayawezi kuona. Kwa hivyo kwa nje pengine makuhani walimuona kwamba anastahili, wakamweka kuwa atakayetoa ile dhabihu, lakini Mungu alikuwa ameangalia mpaka ndani ya moyo na akajua kwamba the time of kama angelikataa kwenda kutoa dhabihu hangeweza kukutana na malaika. Tolea Mungu akiomba na kumwabudu Mungu, akinyenyekea na kujimwaga kwa Bwana. Hey, ambia mwenzako endelea kunyenyekea kwa Bwana. Mwambie endelea kutumikia Bwana. Mwambie endelea kuwa mwaminifu kwa Yesu. Mwambie endelea kumngojea Yesu. Kuna mtu hapa sikii kama anaambia mtu. Ambia mtu endelea kumngojea Yesu. Nisaidie kuhubiria mtu. Mwambie endelea kumngojea Yesu. Endelea kungojea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Licha kuwa Mungu amempa mke, lakini kwa ile hali ilibidi pia pawe na kitu cha kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaona Zakaria amekuwa mzee mkubwa, inaona ndugu zake wadogo wameoa, inaona wanaendelea na wana watoto wengi, kwa sababu kama yeye alikuwa mzee, umri ambao ulikuwa umepita kwa kupata tena mtoto, mke wake alikuwa amepita kiwango cha kuzaa. Inamaanisha kwamba ndugu zake wadogo walikuwa na watoto wakubwa, wale wadogo walikuwa na watoto 7, watoto 5, watoto 10. Maana wakati watu walikuwa wanazaa, anaona ndugu zake wamenawiri na watoto na familia, lakini Zakaria must come, or if it will not come, let me continue serving God. Akawa ameweka katika moyo wake, mimi nimemwomba Mungu na najua kwamba God can answer my prayers, and if he does not answer, let God remain my God. I will stick with my God. I will continue worshiping God. I will continue.